Halafu tatu, mi naamini tunamumunya mumunya Kiingereza sana tukienda kwenye kusaili, kwa sababu tumechanganyikiwa kutokana na jinsi Kiingereza kinavyofundishwa kwetu. Eh? Kweli tofauti kati ya, yani unaanza Kiswahili moja kwa moja mpaka darasa la sita au la saba, halafu unachanganywa na Kiingereza. Kweli hii ni mchanganyo ambaye mi sijui kwa nini tunataka kuendelea nayo. Bora wafundishwe Kiswahili moja kwa moja. Kitu cha pili tunachofanya sasa, na naona ni makusudi, tunajenga matabaka. Kuna tabaka ambalo linafanikiwa kwa Kiingereza kwa sababu kwanza wanaenda kwenye shule za bei mbaya.
Yeah.
Alafu katika mazingira yao nani, hata wazazi wanaongea nao Kiingereza, wanaangalia movie za Kiingereza na wana WhatsApp ya Kiingereza, kila kitu Kiingereza.
Sisi huku tuna mkandala lofufu.
Eh? Kwa hiyo wanaishi katika mazingira ya Kiingereza. Kwa hiyo kweli kuna korongo kubwa sana kati ya wa bei mbaya au walioukata na watu wa kata au ukata.
Ndiyo.
Eh? Kuna tofauti kubwa. Na sasa serikali imeamua kuweka tabaka la kati sasa, kuna English medium za serikali
Yeah.
kwa watu ambao wanaweza kalipa, ambao kwa haifikii ya shule za bei mbaya, lakini wanaweza kalipa, na zile shule zina mazingira mzuri zaidi, mazuri zaidi. Kwa hiyo kuna tabaka ambalo litafaidika, alafu hawa watakuja kukutana kidato cha kwanza, na mimi kama mwalimu sijui nitafanyaje. Eh? Upande wa kulia na watoto ambao wamesoma English medium, kwa hiyo wao wana Kiingereza zaidi, kwa hiyo wanachoka na wanavyoenda polepole kwa ajili ya hawa upande wa pili ambao hawajui, hawaelewi. Kwa hiyo mimi nitafundishaje?